Kama unamtukana mtumishi wa Mungu, kwa mfano nasema Mwamposa mchawi, mshirikina. Listen, sasa hivi hapa nikianza kuomba mimi na Mwamposa kama naombea taifa, Mungu atasikia maombi ya Mwamposa kabla ya maombi yangu. Hiyo inaitwa ni protocol ya ulimwengu wa roho. Kwa ukimtukana unatukana hata neema ya Mungu kwenye maisha yake. Achana na mabaya ya mtu, shika mema yake.
Umesema ya kwamba tuangalie mema ya mtu, tusiangalie mabaya ya mtu. Yaani tushike kile chema alafu kibaya tusikiangalie. Kwa mimi naweza nikakuuliza kwa mpaka hapo unaamini kabisa kwamba tena tumzungumzie huyo Mwamposa ambaye wewe mwenyewe umemzungumzia. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba yupo kwenye njia mbaya. Kwa hiyo sisi tuingie kanisani kwa Mwamposa, tusikilize kile kinachotamka, lakini mabaya yake tuyafiche. Sasa maana ya kielelezo ni nini? Au mtu anapokuwa kiongozi kuongoza kitu fulani, yaani kwa uelewa au katika mtazamo tunaelewa kiasi ya kwamba mtu anapokuwa kiongozi, kile ambacho wewe unakifanya, elewa watu wako wa nyuma inabidi na wao wakifanye kile. Sasa kama wewe unafanya kitu kibaya alafu naufundisha watu wasifanye kitu kibaya, wanaweza pia kukuhoji sasa kwamba wewe kama unatufundisha sisi tusiibe, kwa nini wewe unaiba? Unaelewa kabisa kwamba kuiba ni dhambi. Unaelewa ukifanya kitu fulani ni dhambi. Wewe unayefundisha bado unakifanya, alafu unawafundisha watu wasifanye hicho kitu ambacho wewe unakifanya. Kiongozi maana yake ni kuliongoza kundi lipite katika njia ambayo kiongozi anapita. Haiwezekani unasema ya kwamba eti tuangalie mema ya mtu tusiangalie mabaya ya mtu. Na huyu anayefanya mabaya asipoonywa, maana yake ataendelea kuwepo au yataendelea kupanda mbegu ni mabaya, lakini hayaonywi, hayakemewi, maana yake ataendelea kuzaa kizazi na kizazi. Sasa itafika sehemu sasa watu hawataangalia tena wema, wataangalia ubaya, kwa sababu mzizi huku mwanzoni hamkuutoa, mkitarajia kwamba tuangalie tu eti mema, mabaya tusiangalie. Hapa chini ya jua hakuna mkamilifu, wote tuna mapungufu. Lakini sawa, mapungufu yapo, kuna mapungufu mengine yamezidi, inatulazimu tukemee. Umesema ya kwamba sijui tunawatukana. Mimi sijawahi kuonaga mtu katukanwa bila kosa, na sijawahi ona mtu katukanwa. Kwa mujibu wa Biblia tunakemea. Tunapoona kitu kimekuja tofauti na maandiko, hatutukani, bali tunakemea. Tulishakemea mara nyingi sana kuhusiana na mafuta, sijui maji, sijui takataka gani hizo zinazotokaga hapo kwa Mwamposa. Tukakemea, lakini hatujawahi kumtukana. Tukakemea na yeye tukasema aache kufanya hivyo vitu, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia havipo. Hata kama ni muujiza, sio muujiza wa kila siku. Miujiza ya Yesu ilikuwa inatokea mara moja tu, imeshapita hiyo. Sasa imekuwa ni kama kamchezo ka leo kesho, leo kesho, leo kesho, leo kesho. Sasa vitu kama hivi sio kwamba tunatukana, tunakemea. Ndo kazi yetu kukemea, sio kutukana. Wewe umeitafasiri vibaya, ukasema kwamba tunapotukana watu, unasema kwamba unaweza ukawa unamtukana mtu unajifungia baraka. Kuonywa hakujaanza leo. Hata kwenye maandiko watu walionyana. Pale mtu alipokosea watu walikaa wakajadiliana, wakaonyana wao kwa wao. Biblia inasema Wakati ule Paulo anamkemea Kefa, alimkemea mbele za watu wote, kwenye umati wa watu. Kefa alikemewa na Paulo. Sasa unataka kuniambia sasa, kwa hiyo tunapokemea tunajifungia baraka. Kwa hiyo hata Paulo alipomkemea Kefa na yeye alijifungia baraka mbinguni, kwa sababu kukemea au kuonya hakujaanza leo, kumeanza kwenye maandiko. Sasa kama kumeanza kwenye maandiko, maana yake hata hawa waliopo kwenye maandiko nao walijifungia baraka zao kwa Mungu. Hakuna mtu ambaye anamtukana mtu, ila watu wapo kwa ajili ya kuonya, kukaa katika njia ambayo ipo sahihi. Ukisema kwamba sijui tunajifungia baraka tunapokemea au wewe kwa kutafasiri kwako umeeleza kwamba tunapotukana, lakini sijawahi kuonaga mimi mtu anatukana. Acha nikusomee maandiko hapa tuone wakati yule Paulo anamkemea Kefa. Kitabu cha Wagalatia 2, kitabu cha Wagalatia ile sura yake ya pili na ule mstari wake wa 11 hadi 13. Naomba tunivumilie, nataka nisome hapa alafu baadaye tutaendelea ili tupate wote kuelewana. Kitabu cha Wagalatia ile sura yake ya pili na ule mstari wake wa 11 hadi 20 hadi 14. Biblia inasemaje? Biblia inasema ya kwamba lakini Kefa alipokuja Antiokia na nilishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadhaa wa kadhaa waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akajitenga huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Pointi yangu ni mstari wa 14. Mstari wa 14 nasemaje? Mstari wa 14 nasema hivi: walakini nilipoona. Hapa sasa ni Paulo anasema, anamkemea sasa Kefa. Sikiliza, Paulo anasema hivi: walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawa sawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya watu, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi ya Wayahudi? Hapo ni Paulo anamkemea Kefa mbele ya mkutano, mbele ya watu wote. Sasa kama huyu alimuonya akakemea mbele ya watu wote, kwa na yeye unataka kusema kwamba alijifungia baraka zake kwa Mungu kwa sababu ya kumkemea mtu? Mambo wangekuwa wanafanya yanaishia huko huko, hakuna mtu ambaye angeinuka na kukemea. Maanake hakuna kitu ambacho kinge lakini wanafanya alafu wanaweka hewani. Acha nikusomee maandiko mengine hapa leo kidogo sauti yangu. Aya, Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 58, piga kelele, mstari wa kwanza, piga kelele usiache, paza sauti yako, Kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele, karipia, onya, kemea. Sasa inatokea ya kwamba tunapoonya watu tunajifungia baraka. Sahau, sahau. Baraka kama ipo ipo, lakini tunafanya kwa sababu ya maandiko jinsi yalivyosema, tunafanya kwa sababu ya Biblia jinsi inavyotuelezea. Biblia ingekataa tusionye, hakuna ambaye angekuja kuonya. Lakini kama Biblia imeruhusu tuonye, na kuna mifano ambayo ipo kwenye Biblia inatufundisha pia tufanye hivyo, hatuwezi tukaacha. Kwa lazima tunapoona uovu tuukemee. Sio kwamba tunawasema vibaya, sio kwamba kuna watu wanaongea, sio kwamba wanawasema vibaya, wanajaribu kurekebisha ile njia ambayo mtu alikuwepo hapo awali akatoka kwenye nafasi yake akasimama kwenye njia nyingine. Tunachofanya ni kwamba ni kuhakikisha hawa waliokuwa kwenye njia nzuri watoke kwenye njia hiyo mbovu, wasimame katika mstari au katika njia ambayo ipo sahihi. Hakuna anayetukana na hakuna mtu ambaye anaweza kashika mema ya mtu, na wakati huyo mtu ambaye anafanya hayo mema bado kuna mabaya yake, hayupo. Baya ulifanya, jema ulifanya, alafu tuangalie tu jema, ili baya